Watu wengi wanaonisikiza wananiulizaga maswali wakiniuliza, unapendaga kusema tujenge utukufu wa bara letu Kemet. Kemet ni bara gani hilo? Mjue leo, Kemet ni neno la kale lenye maana la bara la watu weusi, na bara la watu weusi ni Afrika, kumaanisha Afrika ndiyo Kemet. Nafurahiaga sana sana kuzaliwa kwa moyo ya bara hilo la Kemet. Najivunia kuwa miongoni ya wenye baraka, yaani watu weusi. Ndiyo maana najaribu sana na furaha mingi kuwashawishi ndugu na dada kujenga utukufu wa bara letu la Kemet na kurudi kwa asili kama watu weusi. Wengi wananielewaga sana na kuamka kiroho na baadaye kuamka kiuchumi, lakini napataga wakati ngumu nikipatana na mapasta na kuongea na wao. Najaribu kuongea na baadhi ya mapasta, na mapasta hao swali lao ama majibu yao ni moja: hiyo nguo umevaa ni made in China, huo ni mzungu. Hiyo kofia umevaa ni made in England, huo ni mzungu. Hiyo chain umevaa ni made in Taiwan, huyo ni mzungu. Microphone yenye natumia nikihubiri ni mzungu. Ile gari unaona, huyo ni mzungu. Hata hiyo viatu umevaa, huyo ni mzungu. Tukiondoa mzungu kwako, utabaki na hiyo ngozi yako nyeusi na hiyo kichwa yako maji. Hiyo anaiongea akijua yeye na mimi sisi wote ni weusi, kumaanisha mimi na yeye ni vichwa maji na sisi wote ni wajinga. Nilienda nikarara, nikafikiria, nikafikiria, nikaona nikubaliane na pasta. Kwa sababu gani? Mwafrika peke yake ndiyo mtu anayekataa ukoo na kabila lake na kujiita Mwisraeli. Mwafrika peke yake ndiyo mtu anayekataa jina la ukoo na kabila lake na kujiita majina ya wazungu, Waarabu na Wahindi. Mwafrika peke yake ndiyo mtu anayekataa kuwatambikia mababu zake na kuwatambikia mababu za wazungu, Waarabu na Wahindi. Mwafrika peke yake ndiyo mtu anayekataa alikozaliwa na kusema kuwa miji takatifu ni Maka Uarabuni, Yerusalemu Israeli na Vatikani Iroma. Mwafrika peke yake ndiyo mtu anayeona aibu kumwabudu Mungu ya mababu zake na kumwabudu Mungu aliyeletewa na mkoloni ndani ya mabox na makatoni. Mungu huyo anayeabudu ni Mungu ya adui yake. Hivyo sasa huyo Mungu anahakikisha Mwafrika ama mtu mweusi akimuomba hakili anampea upumbavu, akimuomba hekima anampatia ujinga. Anahakikisha asimupatie hakili yenye atashindana nayo na mzungu. Anahakikisha asimupatie hekima yenye itafanya ajigundue na agundue utumwa anaouishi. Hivyo sasa Mwafrika anayekataa ukoo na kabila lake na kujiita Mwisraeli, Mwafrika anayeona aibu kuitwa majina ya ukoo na kabila lake na kujiita majina ya Waarabu, Wazungu na Wahindi, Mwafrika anayekataa kutambikia mizimu ya mababu zake na kuwatambikia mizimu za wazungu, Wahindi na Waarabu, Mwafrika anayeona aibu kumwabudu Mungu ya mababu zake na kuabudu Mungu ya wakoloni, huyo ni mjinga. Si mimi nimesema, ni pasta.